Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba wiki yako imekwendea vyema kabisa Ijumaa ya leo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani. Naam, Rais William Ruto ameapa kwamba hataruhusu maadui wa maendeleo kuhujumu ajenda yake ya maendeleo ya taifa hili. Ruto ambaye yupo katika ziara ya siku 3 katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa alibainisha kwamba utawala wake umepiga hatua kubwa katika ajenda yake ya mipango ya maendeleo kote nchini. Akizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu siku ya Ijumaa, Rais Ruto alisema kwamba Wakenya wanapaswa pia kujua kwamba taifa limepiga hatua kubwa. Utawala wa Ruto umekosolewa vikali haswa kutoka kwa kizazi cha vijana. Mkuu wa nchi kwa upande wake akiomba kuelewa kwamba hawezi kamwe kudharau nchi yao. Ijumaa, Ruto alitaja usambazaji wa umeme vijijini kuwa mojawapo ya ajenda kuu ya maendeleo ya serikali yake.
That this country is making progress, and the progress of Kenya will not be sabotaged by saboteurs who are against the progress of our nation. This country is moving forward. On matters of rural electrification, let me say the following. In the next 3 years, we are in the process of connecting 1 million Kenyans, ordinary Kenyans, under our rural electrification program.
Tukubaliane, Rais amesema angetaka kuunganisha nchi ya Kenya iwe nchi moja, watu wa moja, taifa moja. Tunakubaliana na rais? Mungetaka Kenya iungane vile rais amesema? Wacha nione wale wanasema tuunganishe nchi ya Kenya. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais pia amesema tuache mambo mengine yote, tukiungana tufanye maendeleo ya nchi yetu na tubadilishe uchumi wa Kenya.
Tukiachana na ziara ya Rais Ruto, ni kwamba waliokuwa mawaziri walioteuliwa hivi majuzi na Rais William